Kilichotokea recent ndicho exactly Diamond anapaswa kukifanya na kuendelea kukifanya. Unaweza usinielewe kwa haraka nikikwambia hivi. Hizi story since zimeanza kuerupt usiku wa jana kuamkia leo, ndo wakati ambapo Simba anaongelewa zaidi, ndo wakati ambapo mziki wa Diamond unakuwa played zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kila eneo. So Diamond kuongelewa kwenye issue za kimahusiano, haijalishi iwe amepata mpenzi mpya kwa wema ama kwa ubaya, hiyo ndiyo biashara kuu ya Bwana Simba, kwa sababu since 2009 Diamond anatoka kwenye industry, yeye alitambulishwa na mahusiano. Naomba mnielewe vizuri hiyo. Diamond ukimwangalia haishii tu kuwa mwanamuziki, Diamond ni mfanyabiashara. Chochote kile ambacho Diamond kitamlipa kwenye engo ya kibiashara, yeye haoni kazi kukifanya au kukitelekeza, no matter nani anaumia, nani anafurahi. So Diamond alishachagua upande wa mapenzi kuwa sehemu ya kibiashara kwake, kukuza career yake ya mziki, lakini vile vile kuuza showbiz ambayo sasa hivi inampa pesa zaidi pengine ya kitu kingine chochote. Niliwahi kuzungumza kuhusu upendo wa Zuchu kwa Diamond. Zuchu yuko real, anampenda Diamond, lakini Diamond akili yake inawaza biashara, yaani mpaka kwenye mapenzi, trust me, mpaka mapenzi Diamond anawaza biashara. Ni kwamba okay, nikimtumia huyu binti hapa, mimi biashara yangu inakuwa. Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu haikuwa kwa bahati mbaya. Ukijaribu kuangalia kwenye issue za muziki, namna ambavyo hawa watu wawili wanachombeza hizo ngoma na nini na zinavyoondoka, manake inamlipa Diamond yeye, inailipa WCB, inaongeza fan base. So mapenzi kwake ni biashara kuu. Na nikukumbushe tu wakati ambapo Diamond alikuwa yupo kwenye kashikashi na Wema Sepetu kipindi kile, ndo time ambapo tunamwona alipick zaidi, akapata makolabo mengi zaidi na kina Davido, akarudi Bongo, maisha yakaendelea. Hizo stories za leo yuko na Wema, kesho yuko na Penny, kesho kutwa sijui yupo na msanii fulani, Bongo Movie fulani, ndizo ambazo zilikuwa zina hype muziki wake. Kwa hiyo mpaka leo hii Diamond biashara yake kuu ni issue za kimapenzi, haijalishi zio zinamuumiza mtu ama zinamfurahisha mtu. Kwa hiyo binti akitokea akisema mimi nampenda Diamond kwa moyo wangu wote, mimi binafsi kiukweli nitamshangaa. Na kwa nini namshangaa? Kwa sababu licha ya kwamba haielezei hiyo Diamond kwamba mimi bwana biashara yangu ya muziki ina lie kwenye issue za mapenzi, but kuna vitu vipo vinajiweka wazi kabisa. Ukitazama mahojiano yake, fuatilia interview nyingi za Diamond anachozungumza, yani yeye kuwa na mpenzi huyu na huyu na huyu wote kuwahudumia kwake yeye sio mchongo, inawezekana na huwa anafanya hivyo. Interview nyingi amezungumza Diamond, anazungumza wazi kwamba yeye ndo mwanaume ambaye anatongozwa kila muda kwenye DM na akimchoka mwanamke atakupiga matukio mpaka wewe mwenyewe utaondoka. For real, tumeona pia kwenye real life. So ni mtu ambaye ukimsikiliza vizuri namna ambavyo kazi zake anafanya za muziki, anachokiimba ndicho ambacho anamaanisha. Lifestyle ambayo ana apply kwenye sanaa the same anaiapply kwenye real life. Ukifuatilia yeye anaweza kukwambia maisha yangu ya sanaa hayahusiani na maisha yangu halisi, lakini kwa sisi ambao tunachambua, tunamsoma vizuri, tunagundua kwamba maisha ya sanaa, kinachoonekana kwenye sanaa ndicho kinachoonekana kwenye maisha yake. Mfano mzuri, mwaka juzi ametoa EP yake ya 4, kwenye ngoma inaitwa Nawaza. Diamond huyu anaimba kabisa pale mwishoni kabisa kule anasema, najiuliza kipi kinachonifanya nishindwe kuoa, nagundua kuwa mimi ni amini, anasema mimi ni naepusha lawama kwa sababu najijua kwa kuchiti kwenye 4 hiyo, na ni wimbo ambao upo kwenye EP, lakini ukisikiliza hata kwenye ile ngoma yote toka mwanzo mpaka mwisho, vitu vingi vinavyozungumzwa mle kazungumza ukweli. Sasa wewe unakubali vipi Diamond akikwambia kwamba nachokizungumza kwenye sanaa yangu sio real life, while kwenye mstari wa kwanza mpaka wa mwisho anavyoimba vyote Diamond anaimba ukweli, anazungumza kuhusu Ruge, anazungumza kuhusu angekuwepo Mzee Nyange, Anko Shamti angepata nafasi, anazungumza kuhusu ugomvi wake na Kiba.
Kipi kilipelekea ugomvi na Kiba? Umeelewa sijui? Anasema alichogundua ni ujana na kugombania mashabiki. It's true, kinaonekana. Anashangaa kijana unayemlea ndo anakuombea ukilema, anamaanisha Harmonize. So kwa nini usiamini hata kwenye hii line inayosema kwamba tena niliuandika hapa, anasema niliwaza leo nishawaza sana, nilichoshindwa kuoa kipi, nikagundua naepusha lawama, maana najijua kwa kuchiti. Then wewe binti unakubali kutoa moyo kwa Diamond. Ukipigwa tukio unakuja kwenye mitandao ya kijamii unalalamika. Haina haja ya kulalamika kwa sababu unafahamu ukweli. Huyu binti ambaye tunamzungumza hapa Rita, kwenye andiko lake amesema wazi yeye alifahamu anatoka na Zuchu na akaamua kuwa naye. Kinachowaumiza wanawake wengi nadhani ni ujinga pamoja na tamaa ya mali. Kwa hiyo nini alifuata Rita kwa Diamond? Alifuata mali. Alikuwa na tamaa ya kuwa na superstar, msanii namba moja nchini Tanzania, East Africa. Umeelewa? So kwa namna yoyote ile wewe unafahamu kabisa huyu msanii yupo na mtu fulani, ama huyu mwanaume, huyu mubaba ana familia yake ya watoto watano na very strong. Leo hii anakutongoza, unakubali kuingia naye kwenye mahusiano. What do you expect? Akikupiga tukio unakuja unalia, unasema wanaume wote ni mbwa. No, wanaume sio mbwa, wewe ndo mbwa, kwa sababu ulikuwa unafahamu fika kabisa kwamba bana, mimi hapa naingia kwenye mahusiano ya watu, alafu unataka kupendwa. Do you think wewe unaweza ukawabadilisha watu hawa ambao wamekaa kwa miaka 3, miaka 4, wametengeneza familia ama wapo kwenye mahusiano ambayo yalianza muda mrefu? Una kipi cha kuja kuwabadilisha watu hawa? Nothing. Kwa hiyo ni vile tu tamaa pamoja na ulimbukeni, sijui tuseme mali ndo zinawaponza. Na kama mtindo huu watakuwa wana apply kwenye maisha yao, nadhani wanawake wengi wataendelea kulia, na sio tu Diamond, wanaume wengi wamekuwa wakiwatesa wanawake kwa namna hiyo, na wanawake wanarudisha mashambulizi like wanaume hawafai. Lakini ukweli ni kwamba a lot of women wanajua kabisa ninayetoka naye ni mume wa mtu, na wao wanakubali. Kwa hiyo ukikubali hivyo, lazima ujiandae kisaikolojia. Once inapotokea tukio lolote, basi ufahamu kabisa kwamba uwe tayari kulipokea bila kulalamika. Leo Miss Rita analalamika Diamond ampi kodi, which is kwa hali ya kawaida unaweza ukajiuliza tu kama wewe aliweza kukufuata na akakwambia atakulipia, na Diamond ni superstar nchini Tanzania, maanake inawezekana kuna idadi kubwa ya watu zaidi ya wewe anawafanyia hivyo. So hakuna haja ya kulalamika, na iwe funzo pia kwa wanawake wengine ambao wana tabia kama hizo. Sasa kwa Diamond hizi stunt zote, tukija sasa kwenye muziki, ni biashara kubwa, kwa sababu msanii kufanikiwa zaidi anapaswa kuongelewa in negative or positive way. Hii ipo negative way, lakini ndo hivyo hivyo anaondoka, hivyo hivyo anazungumziwa. Maanake hiyo ni biashara kwake na imefanikiwa. Zuchu nilisema anaweza kaingia kwenye matatizo, kupata depressions na hata akaharibu kipaji chake, kwa sababu ni binti ambaye ukimtazama hajatumika sana kwenye mambo ya mahusiano. Moyo wake bado uko fresh, anampenda Diamond. Diamond yeye sio apendeki, yani yuko hivyo apendeki. Kwa hiyo nini kinaweza kikatokea? Ana uwezo mzuri sana wa kuimba, na bad thing ni kwamba Zuchu anaingia kwenye mahusiano na Diamond, anakuwa wapenzi, lakini pia ni bosi wake. Niliwahi kusema kwamba kipaji chake kinaweza kikaingia matatizoni kwa sababu atapata depression, atatamani kutoka kwenye mahusiano hayo, lakini hawezi kwa sababu muda wote anajikuta yupo karibu zaidi na bosi wake. So no way, ni lazima awe naye karibu, lazima awe naye while ndani inamuumiza scenario ya pengine Diamond kuhusishwa kutoka na mahusiano ya huyu na huyu na huyu na huyu. Ni hatari zaidi kwenye career yake. Kwa Diamond ina mafanikio, na Diamond amekuwa sio mtu wa kujali kabisa. Yaani hizi mastori za mitandao yeye ashazizoea, na nadhani sasa hivi ana enjoy tu, anapita, anasoma, anafurahi tu, maisha mengine yanaendelea. So kwa wadada nadhani iwe funzo na find your own, kijenge, mpate pesa za pamoja, muishi maisha mazuri. Kutegemea pesa za mwanaume ambaye tayari amezitafuta, inawezekana yeye mwenyewe ama na mtu mwingine, matokeo yake ni kulia kama ambavyo tunaona kilio cha mrembo hapo. Asante sana, natakia siku njema ndugu zangu.